Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ama mada yangu leo hii ni sehemu ya pili ya mada iliyotangulia inaitwa Qanatu Elfalube, insidadi qanatu elfalube, kuziba kwa mirija ya uzazi, sehemu hii ya pili. Kuziba kwa mirija ya uzazi sehemu hii ya pili. Tumeona namna gani mirija ya uzazi ilivyo. Tumeitambulisha kwanza, tulianza sehemu ya kwanza na taarifi, kuitambua mirija ya uzazi, tukaja kuziba kwa mirija ya uzazi, na sasa tunakuja sehemu ya pili, tunaanza asbab insidadi qanatul falube, kuziba kwa mirija ya uzazi. Katika hili jambo la kuziba kwa mirija ya uzazi, ikhwani, ndugu zangu, zipo sababu nyingi ambazo wewe leo mama yangu, dada yangu, embu lisikilize hili, pengine ulishapata kusikia sehemu mbalimbali kwamba kwa matatizo ambayo yanayokukuta unaambiwa kwamba mirija yako ya uzazi imeziba. Sasa wana wazuoni watafiti wa tiba wanaelezea kwa undani kabisa katika kitabu kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi. Rejea katika kitabu hicho Alqanunu fi Tibbi cha mwanachuoni Ibn Sina, anaelezea katika hali ya namna hiyo. Ibn Sina katika kitabu chake Alqanunu fi Tibbi anaeleza katika mujarradi wa tatu, anaeleza haya yafuatayo. Anasema dalili, sababu ya kwanza ya kumfanya mwanamama kuziba kwa mirija ya uzazi, anasema ya kwanza ni hii: al-amradi al-manqulati al-jinsiya mithlu sailani haythu innaha tahduthu tasalluqat dakhila alqanatu alfalube mimma yuadi ila insidadiha. Mwanachuoni anaanza kwa sababu ya kwanza, anasema ya kwanza kabisa ni maradhi almanqula, maradhi ya kuhamahama, yani ya ambukizi eljinsia, maradhi ya ambukizi ya kijinsia kama vile gonoria au kaswende au UTI au maradhi mengine ya wale akina baba ambao wanaopenda mchezo wa kwenda kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile. Mwanamume anayemuingilia mwanamke kinyume cha maumbile au ana tabia kuwaingilia wanadamu wenzake kinyume cha maumbile, huko anatoka na bakteria ambao ni bakteria hatari sana. Sasa anapokuja kukutana na mwanamama katika njia ya kawaida, hapo panapatikana pia maambukizi, maambukizi ambayo yanaweza kuleta shida, mfano wa hii kuziba kwa mirija ya uzazi. Kwa hiyo mwanachuoni anasema katika kitabu Kanunu fi Tibbi, anasema maradhu almanqulati jinsia mithli sailan, anasema mfano ni maradhi ya ambukizi ya kijinsia, mfano wa hizo gonoria, kaswende, sijui UTI, sijui na hayo maradhi mengine. Haithu innaha tahduthu tasalluqat dakhil alqanat alfalube, kitendo ambacho kitapelekea bakteria hawa kwenda kujikita moja kwa moja katika qanatul falube, ile mirija ya uzazi. Mimma yuadi ila insidadiha, kitendo ambacho wale bakteria wanapoingia katika mirija ya uzazi wataenda kuleta shida katika mirija ya uzazi, na mirija ya uzazi hapo athari yake ya kwanza kabisa ni kwenda kuziba kabisa, kusina mawasiliano baina ya kizazi na mfuko wa mayai, kitendo ambacho kitakuwa ni tatizo na itakuwa ni shida katika maisha ya mwanamama. Na ndio mimi pia nikakuletea dawa hii inaitwa Qanatu Elfalube, maana yake tunaenda kuzibua mirija ya uzazi. Naambia shekhe, nahitaji Qanatu Elfalube. Ama sababu ya pili mwanachuoni akaielezea.
Kana sababu ya pili anasema huduthu tihabati qad tuaddi ila taathiri ala bitanati dakhiliyat alqanatu alfalube wa taghayyur khushunatiha wa tabi'ati ifrazatiha. Mwanachuoni anaeleza kwamba ni kutokea kwa itihab, yani maumivu makali ya mwanamama katika kizazi chake. Maumivu makali ya kizazi yanapotokea kwa mwanamama, haijalishi maumivu hayo chanzo ni mirija ya uzazi, haijalishi maumivu hayo ni tumbo la kawaida, haijalishi maumivu hayo ni tumbo la kwa ajili ya period, lakini maumivu yoyote yale yatakayotokea katika system ya kizazi, mathalan maumivu kwa sababu tu ya vimbe katika kizazi cha mwanamama, hiyo itapelekea, ni sababu mojawapo anasema tuaddi ila taathiri ala bitanati dakhilia alqanatul falube, hiyo ni sababu itapelekea kuleta athari katika mirija ya uzazi, ndani ya ile mirija yenyewe ya uzazi. Katika hali ya namna hiyo itabadilika ile mirija kule ndani, ule utaratibu wake, na kutengeneza khashuna, yani kama michubuko ndani ya ile mirija yenyewe. Lakini pia itabadilisha hata ifraz, na hapo pataanza kutoka ifrazat, yani kuna majimaji au mnyevunyevu utakuwa unatoka na kuchuruzuka yale majimaji katika ndani ya mirija ya uzazi na kuja kwenye kizazi, kwa sababu mirija tayari imeshapata michuniko na kadhalika. Kwa hiyo ile mirija itaanza kudondosha vijimajimaji, vile vimajimaji ambavyo kutokana na mashambulizi ya bakteria vile vile, lakini pia hata ile hali utakuja kuiona katika mlango wa uke, majimaji yakitoka. Hiyo inakuwa ni athari kutoka katika mirija ya uzazi. Hiyo ni moja ya sababu inayopelekea mirija ya uzazi kuziba, na mimi nimekuletea dawa hii inaitwa Qanatul Falube, yani ni dawa ya kwenda kuponyesha, kuzibua mirija ya uzazi iliyoziba kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwanachuoni akaelezea huduthu hamli kharija rahmi, anasema sababu ya tatu ni kutoka, yani kutunga mimba nje ya kizazi. Sababu ya tatu ya mirija kuziba ni kutunga mimba nje ya kizazi. Hii inapelekea mama aweze kuziba kwa mirija ya uzazi. Ama sababu ya nne ni mwanachuoni anaelezea anasema huduthu ijihadi natijin ani adawi rahmi min qabl. Anasema ni mwanamama kupata ijihad, yani kupatwa na ile kuporomosha ujauzito, kuharibu mimba au kuharibika kwa mimba, na au mimba ikawa imekufa ndani ya tumbo akawa ameporomosha. Ile hali tu peke yake inapelekea kuziba kwa mirija ya uzazi. Kwa hiyo hali hizo kama zimekukuta za kuporomosha mimba, zimekukuta hali za maumivu makali katika tumbo lako, imekukuta hali ya bakteria katika mirija ya uzazi, hadi leo hii wewe unaambiwa mirija yako ya uzazi imeziba, basi suluhisho ni hii tunaita Qanatu el Falube, yani ni dawa ya kwenda kuzibua mirija yako ya uzazi iliyoziba na kuweka mirija katika afya iliyokuwa njema kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ama dalili sababu ya tano ya kuziba kwa mirija ya uzazi, mwanachuoni anaeleza kwa ufasaha kabisa katika kitabu chake kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi. Mwanachuoni huyu anasema amalu jarahiyati lirrahmi au batni min qabl, ni mwanamama kupatwa, yani hapo hapo awali alipata kufanya operation au hapo awali alipata kupata operation ya kufanyiwa upasuaji, kafanyiwa upasuaji kwa ajili ya uzazi au kafanyiwa upasuaji wa tumbo kwa sababu ya maradhi mengine ndani ya tumbo, ikapelekea kufanyiwa upasuaji, operation huo. Hiyo ni moja ya sababu ya kupelekea mirija ya uzazi kuziba. Ukiziona dalili hizo, sababu hizo zilikutokea, basi tambua kwamba mirija yako ndio maana imeziba. Kwa hiyo inatakiwa uweze kupata dawa hii Qanatul Falube, ni dawa ya kuzibua mirija ya uzazi. Ama sababu nyingine mwanachuoni akaielezea akasema asbabu khalqiyati tuaddi ila huduthu insidadin dakhiliyi au natijati tawa khariji lilqanat. Mwanachuoni anasema ama sababu nyingine ni sababu za kimaumbile tu ya mwanadamu mwenyewe, yani maisha yake mazima, jiografia ya maisha ya mtu husika anavyoishi inaweza ikapelekea kuziba kwa mirija ya uzazi. Yapo mambo mengi sana ya kimaisha ambayo pia yanaweza yakaleta athari za namna hiyo. Sasa mwanachuoni pia baada ya kukuelezea sababu hizi Za kuziba kwa mirija ya uzazi, akaja sehemu ya nyingine anasema a'rad insidadi qanatul falube, dalili. Yani mama yangu wewe, dada yangu, utajijuaje kwamba mirija yako ya uzazi imeziba? Hujaenda hospitalini, hujaenda kwa mtu akakwambia, lakini hali ya ujauzito kwako imekuwa ni shida. Je, wewe utajijuaje kwamba wewe ni unashindwa kupata ujauzito kwa sababu tu ya nini? Ni moja ya kama itakuwa ni mirija ya uzazi. Je, sababu dalili zake unazijua? Moja ya sababu za kuweza kuzijua dalili za kujitambua kwamba mimi mirija yangu ya uzazi imeziba ni hizi. Nisikilize mama yangu, ukiziona hizo tambua kwamba mirija ya uzazi imeziba. Mwanachuoni akaanza kwa kuelezea, anasema tu'tabaru maradhu insidadi anabibi falube lada almar'a min al-amrad khafifati allati la tatruku a'rada wadihan wa bayyina. Mwanachuoni anasema hii mirija, maradhi ya kuziba kwa mirija ya uzazi, anabibi alfalube, mirija ya uzazi kuziba kwa mwanamke ni moja ya sababu au ya maradhi ni mepesi sana, yani ni mepesi kwa maana ya athari yake, sio kwamba mtu ataugua hoi alazwe kitandani na kadhalika, yani vitu kama hivyo. Ni maradhi ambayo maradhi sijui niseme ni maradhi ya namna, maradhi hafifa yani, hafifu yani, ambayo hayaachi hayana dalili ya moja kwa moja kwamba mtu akikutazama tu hivi kwa macho ya kawaida ajue kwamba wewe unasumbuliwa na mirija ya uzazi. Yani maradhi haya hayana dalili ya namna hiyo, kwamba ni maradhi ambayo yenye kubainika kwa macho, ukitazamwa huo umeonekana kwamba kwa matatizo haya ninayoyaona haya, basi wewe utakuwa na tatizo la mirija ya uzazi, bali haiko hivyo. Lakini dalili zake ni za ndani zaidi ambazo ni za kitaalamu zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mimi na wanukuu wanachuoni, si maneno yangu, bali ni maneno ya watafiti wa dini ya Kiislamu walivyoenda indipu zaidi kuangalia sababu ya maradhi yanavyokuja kwa mwanadamu na nini tatizo tunaweza kulitatua. Na mimi nimekuambia rejea katika kitabu kinachoitwa cha mwanachuoni Ibn Sina, alivyoeleza kwa ufasaha kabisa, ambayo ameelezea kwa mapana yake na uelevu wake. Asema fa a'radiha ghaliban ma tatasharaku ma a'radin alam akhar. Asema dalili zake, dalili ya kujua kwamba umepatwa na mirija ya uzazi imeziba, dalili zake ni aghlabu sana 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 kushirikiana hizo dalili na maumivu mengine ya matatizo mengine. Asema tahduthu natijata musabbabati mukhtalifati alami albatni, inatokea tu mara nyingi kukutana baadhi ya sababu tu zilizotofautiana tofautiana za maumivu ya tumbo. Walakin fi baadhi halati tadhhiru a'rada min almumkin an tushira ila huduth insidadi fi anabibi falube. Anasema mwanachuoni katika hali nyinginezo, anasema lakini inawezekana katika hali nyinginezo zikadhihiri dalili fulani fulani ambazo minal mumkin zinawezekana zikapelekea zikuashiria ila huduthi insidadi, kuziba kwa mirija kuziba anabibi falube, kuziba kwa mirija ya uzazi. Moja ya dalili hizo mwanachuoni anazielezea. Mama yangu, dada yangu, nisikilize, na utakapoziona naambie Sheikh Hamisi Suleiman, nataka dawa hii inaitwa Qanatu el Falube biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi nitakupa dawa hii na utaenda kuzibua mirija yako ya uzazi iliyoziba. Mwanachuoni anaanza kwa dalili ya kwanza, anasema huduthu irtifai tafifi bidarajatin hararatin jismi, ni kupatwa, yani kupanda kwa joto jepesi, yani kwa joto jepesi katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia dalili ya pili anasema shuuru bialami asfali albatni wa dhalika fi kharijin awqati duratu shahriya wa huduthu tamthi au iqtirab maw'idiha biyawmin au yaumain. Mwanachuoni anasema moja ya dalili ya pili ni shuuru bialami asfali albatni, ni kuhisi maumivu makali chini ya tumbo. Mwanamama anapohisi maumivu makali chini ya tumbo, hiyo ni moja ya sababu inakujulisha kwamba mirija yako ya uzazi imeziba. Tena akaendelea kusema wadhalika fi khariji awqati duratu shahriya, na hali hiyo itatokea yani hayo maumivu ya tumbo kama yatatokea nje ya muda wa mzunguko wa mwezi.
Ikitokea muda nje ya muda wa mzunguko wa mwezi, maumivu makali chini ya kitovu, chini ya tumbo, basi jua kwamba hiyo ni dalili mojawapo inakuashiria kwamba mirija yako ya uzazi imeziba katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo au iqtirabi mau'idiha biyaumi au yaumaini, au ukaanza kupata maumivu makali chini ya tumbo, chini ya tumbo huku ndani ya siku moja siku moja wakati wa kutaka kuelekea mzunguko wa mwezi, au siku mbili baada ya kumaliza mzunguko wa mwezi ukajikuta unaingia katika hali ya namna hiyo, jua mirija yako ya uzazi imeziba, na hapo unahitajika upate dawa inaitwa Qanatu Elfalube. Ni dawa ya kuzibua mirija ya uzazi iliyoziba. Hapa utazibua mirija bila maumivu ya aina yoyote ile. Lakini mwanachuoni akaeleza sababu ya tatu, yani dalili ya tatu ya kujitambua kwamba mirija yako imeziba. Sababu ya tatu anasema dhuhuru ifrazati mahabaliyatin ghairi ma'lufa haythu takhtalifu bitabi'atiha an ifrazati almahabaliya almarufu lada almar'a wa dhalika dhamnu awqati almuayyana. Mwanachuoni anasema sababu ya tatu, dhuhuru ifrazati almahabaliyatin ghairi ma'lufa, ni kupatwa au kutokewa na ile hali ya ifrazati, yani kutokwa na maji maji katika mlango wa uke, ghairi maaluf, maji maji ambayo yasiyotambulika uhalisia wake ni maji ya namna gani. Ukaona kuna maji maji yanatoka toka, yani kama utelezi utelezi ambao si wa kawaida, uzito uzito, urangi kama wa kijivu kijivu hivi, mzito mzito, yani unatoka ambao si wa kawaida. Ukiona hali hiyo, anasema hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba mirija yako ya uzazi imeziba, kwa kitendo ambacho anasema haithu takhtalifu bitabiatiha an ifrazati almahabalia, kwa kitendo ambacho yale majimaji ukiyatazama unaona kabisa yanatofautiana na yale majimaji ya kawaida yanamtokelezea mwanamama katika mlango wa uke. Katika hali za namna hiyo, ukiona hivyo, jua mirija yako ya uzazi imeziba, na hapa unatakiwa upate dawa hii inaitwa Qanatul Falube. Naambie Sheikh Hamisi, nataka dawa ya Qanatul Falube niende nikazibue mirija yangu ya uzazi. Utazibua mirija yako ya uzazi bila maumivu ya aina yoyote ile. Ama mwanachuoni akasema dalili ya sita, ya tano, anasema dhuhuru a'rad murafiqati al-ahadi musabbabat huduth al-insidad, anasema ni kutokewa na moja ya dalili ambazo zinaafikiana sana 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 kuwa ni sababu ya kupelekea mirija hiyo kuziba. Mwanachuoni akasema moja hizo ni tihabati al-haudhi, ni maumivu ya haudhi ya tunasema presenter, ile nini ule sijui ndo kondo, walati tadhhiru atharuha janibia ala shakli ziyadatin huduthi alami athinai huduthi tamthi. Na moja ya sababu nyingine ni kutokewa na athari zilizo nje, yani dalili nyingine zilizopo nje wakati mwanamama anapokuwa katika mzunguko wa hedhi yake. Yani mama anapokuwa katika mzunguko wa hedhi yake atasikia kuumwa sana, atasikia ambapo ni tofauti na ada ya wengineo. Unakuta ni yupo katika mzunguko wa mwezi hana rapsha za hapa na pale. Sasa ukiziona dalili za namna hiyo, jua ya kwamba mirija yako ya uzazi imeziba. Ama mwanachuoni akamalizia akasema shuuru bi alami athina ijtimai, ukihisi maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, jua mirija ya uzazi imeziba. Wa hususan fi baadhi wadhiyat aljinsia, na anasema na hasa hasa katika baadhi ya staili za wanawake au wanandoa wanazozitumia. Kuna baadhi ya staili ambazo ukikaa unasikia maumivu makali sana. Ukiona hali ya namna hiyo, jua mirija yako ya uzazi imeziba. Wadhalika fi halati insidadi shadidati lilqanawati, na hiyo itapelekea hali mbaya ya kuziba kwa mirija ya uzazi. Katika hali ya namna hiyo, ukiona jua mirija yako ya uzazi imeziba. Mama yangu, baba yangu, msaidie mama yangu, kaka yangu, msaidie shemeji yangu aweze kuondokana na tatizo hilo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Mtafutie.
Dawa hii inaitwa Qanatu El Falube. Naambie Sheikh Hamisi, mke wangu anasumbuliwa na kuziba kwa mirija ya uzazi na itaka dawa ya Qanatu El Falube, dawa ya kuzibua mirija ya uzazi. Awe dada yangu, naambie Sheikh Hamisi, mimi dada yako nina tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi, nilikuwa nahitaji dawa ya kuzibua mirija ya uzazi. Biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi nitakupatia dawa hii Qanatul Falube, nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuipata, na biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa mimea ambayo mwanachuoni aliyoielezea, basi itaenda kuondosha hali na matatizo mabaya yaliyopo katika mwili wako. Dawa hii imepatikana kwa mchanganyo wa dawa hizi zifuatazo: kuna rajulul hamam, kuna nabatul khulanji, kuna sha'ru dhurra, kuna qisti. Ni mchanganyiko wa vitu maalum vilivyopo ndani hum ili kwenda kuondosha na kuzibua mirija ya uzazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, kabla sijakuaga nipende kuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri linapotoka mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.